Fanya maadui zako wateseke, wateseke na watakufata wenyewe, watakwambia ubaya waliokutendea. Hata kama walishirikiana na mtu, yule mtu atakufata, atakwambia ubaya walioshirikiana kukutendea. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika nguvu zilizoko ndani yangu, ninaamini Mungu anakaa ndani yangu. Amini pia Mungu anakaa ndani yako. Amini katika mitetemo. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20 inasema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka ukatupwe huko. Wakati mwingine tunateseka bila kujua, unafanya mambo yako hayaeleweki, hayafunguki. Kumbe kuna watu wana roho mbaya wanakufanyia mambo mabaya. Na mara nyingi unapokuwa na nyota kubwa, angalia hata watu ambao ni maarufu, watu wanaojulikana sana, wanashambuliwa sana na watu na binadamu wenzao. Kwa hiyo binadamu huwa hawapendi kuona unawazidi maisha, una gari zuri, una maisha mazuri, lazima watafanya fitina kwako au kwa familia yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, utachukua maji masafi kwenye glass kama hii, maji ya kunywa, yaani maji ambayo unaweza ukayanywa, maana yake ni kwamba ni maji masafi yaliyochemshwa. Alafu utachukua karatasi nyeupe kama hii, andika mambo mabaya yote ambayo maadui zako wamekufanyia wewe, watoto wako, biashara yako, kila kitu andika, andika, andika. Halafu utachukua chumvi ya baharini. Hii ni chumvi ya mawe. Utaweka katika haya maji yako masafi hivi. Ukishaweka, wakati huo tayari umeshaandika karatasi yako, umeshaandika matatizo yako, watu wanaokuchukia, watu, yani andika maadui zako wote unaowajua na usiowajua, andika kila kitu. Halafu baadaye utaikunja hii karatasi mara tatu. Nikuonyeshe. Utashukuru, asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uhai na maisha haya ulionipa. Mungu umenifanya kuwa kichwa na wala sio mkia, na ndio maana binadamu wenzangu wananichukia kwa ajili ya mafanikio ndio nayo. Mungu, naomba watu walionifanyia mambo haya mabaya, watu walioharibu maisha yangu, maisha ya watoto wangu, maisha ya familia yangu, maisha ya mume wangu, Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba ukapate kuwapiga kwa mapigo yako manne, mapigo ya upanga, njaa, tauni na wanyama wakali. Tunapenda kutumia maji kwa sababu maji yana nguvu za kiroho. Kila kitu duniani kimeumbwa kwa maji. Mimi ni Mkristo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Roho Mungu wakati anaumba ulimwengu, roho ya Mungu ilitulia juu ya maji na akatamka, na iwe nchi kavu, na iwe bahari, na iwe milima, na iwe wanyama wa kondeni. Lakini kitu cha kwanza kilichokuwa juu ya nchi ilikuwa ni maji. Kwa maji yana nguvu sana za kiroho. Maji haya tumeyachanganya na chumvi ya baharini, au tunapenda kutumia chumvi ya mawe. Kisha changanya namna hii, utakunja karatasi yako. Wakati umeshaandika watu wote wanaokuchukia hapa, utakunja mara tatu, utakunja mara tatu, maisha yao yakapata kuharibika. Ee Mwenyezi Mungu, naomba ukapata kuwapiga kwa mapigo manne. Mungu anapiga kwa mapigo manne, mapigo ya upanga, njaa, tauni na wanyama wakali. Alafu utadumbukiza karatasi yako katika maji haya. Unajua maji hayazuiliki popote, hata ukiyazibia njia yatatokea juu mbinguni kwa njia ya mvua yatakuja. Hata ukizuia, huna uwezo wa kupambana na maji, hata ufanye nini. Utake usitake, utayanywa, utayapikia, utayafanyia chochote. Kisha utamanifest, utadhihirisha. Ya Mwenyezi Mungu, na kuomba kupitia maji haya na nguvu ya chumvi hii ambayo mtumishi wako Nabii Elisha alitumia chumvi hii kutibu maji yaliyokuwa ya machungu, na kuomba Mungu kupitia maji haya ya chumvi ukapata kusambaratisha maadui zangu hawa. Unawataja fulani na fulani na fulani na usiowajua, na wote wanaokuharibia maisha yako na kazi zako na biashara zako na familia yako na watoto wako. Kisha utayaacha maji haya kwa muda wa siku 7.
Weka sehemu ambayo glasi hii haiwezi kuvunjika. Haiwezi kuvunjika, na ficha sehemu ambayo watu hawataweza kuona. Baada ya siku 7 chumvi hii itayeyuka na karatasi hii yote itayeyuka, itakatika. Kila siku utakuwa unamshukuru Mungu. Mungu, nakuomba kupitia maji haya yenye chumvi, maadui zangu wakapata kuteketea, kuisha, wakapata kupigwa mapigo manne, mapigo ya upanga, njaa, tauni na wanyama kali. Mungu umeniahidi ya kwamba utatesana nao wanaoteta nami, utapigana nao wanaopigana nami. Vita hii si juu yangu, ni juu yako Mungu. Pigana na adui zangu wote. Unapomkabidhi Mungu vita, yaani mtu amekuonea, ukamkabidhi Mungu vita, Mungu akawa na imani na wewe, universe ikasikia, ulimwengu ukasikia, utakupigania kwa mapigo manne. Kama nilivyokuambia, mimi katika maisha yangu, mama yangu alifariki akaniacha na miaka 17. Niliteseka sana. Kwa hiyo nimekutana na vitu vingi sana. Nimekutana na mambo mengi sana. Na siku zote ninaposhindwa vita yoyote huwa namkabidhi Mungu. Na asilimia kubwa huwa ninatumia dua ya novena. Kama ninavyokuambia, namkabidhi Mungu, Mungu apigane nao wanaopigana nami. Mungu alivyowatoa wana wa Israeli Misri, aliwaambia liko pigo moja bado. Alipiga mapigo mapigo, akamwambia Musa, liko pigo moja bado. Mwambie Mungu bado pigo moja. Piga adui zangu wanaoharibu maisha yangu. Piga adui zangu wanaotaka nife. Piga adui zangu wanaotaka nifilisike, nifungwe, nife chochote. Lakini hakikisha umeandika kwenye karatasi. Alafu ficha ya maji kwa muda wa siku 7. Lakini kila siku utakuwa unatoa mwenyewe kwa muda wako, lakini iwe ni eneo lililotulia, unasali na muomba Mungu. Chumvi ina nguvu za kiroho za kuteketeza chochote. Maji yana nguvu za kiroho, hayazuiliki popote. Kwa hiyo baada ya siku 7 hii karatasi itateketea na kuoza. Mwambie Mungu asante kwa sababu maadui zangu wameteketea, wameisha, wameoza. Halafu yamwage chooni baada ya siku 7. Halafu subiria, wataanza kuja mmoja mmoja. Mimi nilikufanyia hivi, naomba msamaha. Oh, mimi fulani nilimsikia anaongea hivi yote. Wewe mshukuru Mungu. Halafu subiria universe, nguvu za ulimwengu, kwa sababu umefanya kitendo cha imani, Mungu anakaa ndani yako. Utaona maajabu makubwa. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika nguvu za ulimwengu. Natibu vidonda vya tumbo kwa mtu ambaye umeshasumbuka na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu, kwa muda wa wiki 2. Natibu uvimbe wa kizazi wenye ukubwa wa sentimita 7. Kama unazidi sentimita 7, utatakiwa kumaliza dozi 2. Tunazo dawa za kushusha presha na sukari, tunazo dawa za meno, tunazo dawa za macho, tunazo dawa za njia za hewa, moyo mpana, asthma, tunazo dawa za kushusha sukari, tunazo dawa za meno, tunazo dawa za mifupa, mgongo na maungio, tunazo dawa za kusafisha ini na figo, tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Unachotakiwa kunifanya ni kuniandikia, kunipigia au kuniandikia 0622 074 085. Kama uko nje ya nchi, anzia code number ya nchi +255, yani kujumlisha 255, alafu unaandika 0622 074 095, +255 622 074 095. Lakini pia tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9. Novena haijawahi kushindwa kitu chochote. Ukitaka uone mkono wa Mungu, ukitaka uone nguvu za Mungu, ukitaka uone maajabu ya dunia, tumia dua za novena. Hizi ni dua zilizoandikwa na watawa wa Mwenyezi Mungu. Asante kwa kunitazama. Karibu.